Tukiangalia boma letu, uliongea kuhusu nguzo za nyumba zetu na ukasema kwamba zinawakilisha au kusimamia mimea katika mbuga zetu. Nguzo inashikilia boma yote pamoja na kutuweka sawa. Je, tunaweza kujadili hili kwa kirefu?
Ndiyo.
Tulisema kwamba mimea ni nguzo inayoshikilia nyumba yetu. Ni sawa na mbuga zetu. Kama hatuna mimea mingi mikubwa na yenye afya kama nyasi zetu, basi mbuga zetu zitaanguka na tutahangaika.
Na mimea ni gani au ni nini?
Mimea ni kila kitu kuanzia nyasi, vichaka mpaka miti mikubwa, hata na sukuma ambayo mara nyingine huwa tunaipanda.
Hiyo ni sawa, lakini kuna la ziada kwa mimea kuliko unavyoona na macho. Mmea sio tu kile tunachoona juu ya udongo. Kuna sehemu nyingine za mmea ambazo ni muhimu sana, kama mizizi, lakini hatuzioni kwa sababu ziko chini ya ardhi.
Kwa nini tusiongelee sehemu za mimea na kujadili kazi kila sehemu inafanya na ni kwa nini ni muhimu kwa ajili ya mbuga zetu na sisi wenyewe?
Ni wazi kwamba sehemu tunaiona ni majani au matawi ya mmea, si ndio? Lakini si majani ni lishe ya mifugo yetu tu.
Angalia hapa, nina mmea. Mizizi inakusanya chakula na maji kutoka kwenye ardhi kulisha mmea ili uweze kukua. Shina ndiyo linabeba chakula mpaka kwenye matawi na majani. Majani au matawi yanachukua nguvu kutoka kwenye jua na kuipa mizizi ili kuendelea kukuza mmea. Hivyo, jua, mvua na udongo ndivyo vinavyolisha mmea. Majani au matawi makubwa na yenye afya pia huipa udongo kivuli, kama tu vile tunavyopenda kusimama chini ya miti ili tusitoke jasho sana. Udongo unafurahia kivuli cha majani. Kukiwa na kivuli, udongo unaweza kuhifadhi maji kwa muda mrefu na ardhi yetu haiwi kavu na isiyozalisha.
Lo, hii inasisimua akili kweli. Lakini kama majani yanafanya kazi yote hii, kwa nini mizizi ni muhimu sana hata hatuioni?
Inaonekana mizizi ni muhimu kwa mimea kama tu yalivyo matawi.
Naam. Na pia mizizi mikubwa inaweza kupata chakula chenye afya kutoka kwenye udongo ambacho kinasaidia mmea kuwa imara. Kama mizizi yana kina au urefu na imara, ndivyo inavyoweza kupata maji vizuri na chakula kwa ajili ya mmea wote.
Pia mizizi yenye afya inafanya mmea kuwa imara, ili kwamba kukiwa na upepo mkali, mmea hautapeperushwa na mvua kubwa hazitausomba mmea.
Ah, sijawahi kufikiria haya.
Ah, si ni vizuri hivyo? Hebu sasa tuongelee kwa nini kuacha mbuzi wetu na mifugo kula mimea yote mpaka chini kwenye mizizi ni hatari kwa mimea yetu, mifugo yetu na mbuga zetu tunayotegemea.
Ngoja, si tumesahau kitu?
Mbegu ni kawaida yenyu wanaume.
Ndiyo. Samahani sana. Nimewezaje kusahau? Rafiki zangu, kama mnavyojua, mbegu ni maisha ya kesho ya mmea na wanyama wetu. Bila mbegu hatutakuwa na nyasi mpya na mimea. Kunaponyesha, mbegu hunawiri na kuota kuwa nyasi mpya na mimea. Hivyo, kama ukilisha nyasi sana mpaka mizizi iharibike, mmea hautaota tena. Pia, kama hautaruhusu mmea kukua tena na kuzalisha mbegu mpya, hautapata nyasi mpya za kulisha mbuzi, kondoo na ng'ombe wako.
Cha muhimu sana ni kutolisha mifugo nyasi zako tena kabla hazijazalisha mbegu.
Hivyo, kama tunaruhusu mbuzi na ng'ombe kula mimea yote kila mahali, hata chini kwenye mimea, unawezaje kurudisha? Mara tu mizizi inapopotea, mmea hauwezi kupata maji, haiwezi kuwa imara na haiwezi kutengeneza mbegu mpya.
Mama, naelewa sasa. Lakini tunawezaje kuacha mimea yetu ipumzike kila wakati? Tutakosesha chakula mifugo yetu. Hata mimi na niko na mbuzi wachache tu.
Hilo ni swali zuri sana. Usiwe na wasiwasi. Mifugo yako haitakufa kwa njaa. Lazima tuache mifugo yetu ile na kukua. Hii ni muhimu kwetu kama jamii. Tunahitaji kuwakusanya mifugo yetu na kuacha wale katika eneo moja kwa wakati. Hii itaipa mimea muda wa kukua tena na kukua katika maeneo mengine ambako hawali. Mifugo yetu inapokula mimea ya kutosha kwenye eneo moja, tunawahamishia kwingine.
Ni kweli, mifugo haina ufahamu wa kujua wakati gani kuacha kula mmea na kuiacha ikue tena kiurahisi. Hivyo, ni kazi yetu kama wafugaji na wazee kulinda mimea ili iweze kuota, kuzalisha mbegu na kutupatia mimea mipya.
Baadhi yetu tuna kondoo na mbuzi wanaokula tu wakizunguka boma zetu. Tunapaswa kuhakikisha hizi nyasi pia haziliwi sana. Tunahitaji kuwajumuisha kondoo na mbuzi katika uzungushaji wa mifugo yetu.
Na kuhusu jinsi tunavyotumia miti yetu kwa ajili ya kuni, tunaweza kuboresha aje hii?
Tunahitaji kujipanga vyema kiasi cha miti ya kukata. Tunahitaji kuhakikisha pia tunapanda miti na kuiacha ikue. Kama sote tutakata matawi na magogo mfululizo bila kuacha miti mipya kuota, hakutabaki kitu kwa ajili ya watoto wetu. Kumbuka kwamba mimea pia inasafisha hewa tunayopumua. Inachukua hewa chafu na kutoa hewa safi kwa ajili ya sisi kupumua. Tunazihitaji ili tuwe hai.
Haya ni maneno makali tena magumu, lakini ya kweli. Sasa ni wazi kwamba hatufanyii mimea wetu wema, tunaziua tu, na sababu ya hili mifugo yetu na watu wanaumia. Mimea lazima ihudumiwe kama watoto wetu. Ndiyo njia pekee ambayo sisi, watoto wetu na wajukuu wataweza kuishi vyema.
Je, tunaweza kukubaliana kwamba ni lazima tulishe tu mifugo kwenye nyasi wakati zimetoa mbegu na kuruhusu nyasi mpya kuota?